Karibu katika sehemu ya 5 ya simulizi ya Mikoba ya Mizimu. Imeandaliwa na kuletwa kwenu na Simulizi Mix Entertainment. Mtunzi ni Kelvin Chitanda, anayepatikana kwa simu namba 0629387308. Msimuliaji wako ni mimi Careensteve. Sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Mzee Maganga akiwa katika hali ya maumivu makali. Ungana na mimi katika sehemu ya 5 ya simulizi ya Mikoba ya Mizimu ili kufahamu zaidi. Mzee Maganga alikuwa hoi bin taabani, ambapo alikuwa hana uwezo kabisa wa kuongea wala kufanya chochote kwa msaada wa mwili wake. Pengine ni moyo tu katika mwili wa Mzee Maganga ndio uliokuwa uko makini sana kufanya kazi yake ya kusukuma damu. Irene hakuwa na jambo lolote juu ya kumsaidia Mzee Maganga ambaye hakuwa na matumaini yoyote ya kuishi, kwani wakati huo wote alikuwa anatoa vilio tu vya ajabu, ambapo maneno aliyokuwa anayatoa kinywani mwake yalikuwa hayaeleweki hata kidogo. Baada ya masaa 8 katika siku ile ndipo taarifa juu ya kutokea kwa ajali ilipotawala. Irene ndiye aliyekuwa na jukumu la kufuatilia taarifa hizo, japo kwa chini chini, ikiwa na maana ya kutaka kujua ukweli wa taarifa hiyo, lakini pia kutaka kujua hali ya afya ya kaka yake Bwana Martin. Ni wakati huo ndio ambao Mzee Maganga hakuwa na nafuu kabisa juu ya afya yake. Irene naye alikuwa na hofu sana juu ya matukio haya yaliyokuwa yanaisonga akili yake iliyokuwa imechoka kufikiria, kiasi kwamba ni kijasho tu chembamba ndicho kilichokuwa kimetawala mwili wake. Kiukweli moyo wa Irene haukuwa na amani hata kidogo. Kuna wakati alikuwa anatamani kwenda kwa rafiki yake Mwantumu, lakini alikuwa hana namna kiasi cha kubaki pale alipokuwa amejilaza baada ya kuchoka sana. Ni muda mfupi tu uliokuwa umepita, Irene alidokezwa na rafiki yake Mwantumu kuwa rafiki yake huyo alikuwa amepata bebi wa kuenjoy naye siku hiyo. Hata hivyo, taarifa mbaya za ajali iliyokuwa imetawala katika eneo zima la Makambako ilififia kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, ambapo Irene naye hakuchoka kufuatilia juu ya taarifa hiyo kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook. Nisije nikajipa moyo tu, maana Facebook kwa kutoa taarifa feki zisizo na uhalisia nayo haijambo. Hebu ngoja nikanunue vocha nimpigie Chidi, pengine anaweza kuwa na jambo. Ni Irene alikuwa anajiongelesha mwenyewe pasipokuwa na mafanikio, kwani alichokuwa amekitamka mdomoni mwake hakikuwa kile alichokuwa anakifanya, kwani aliendelea kulala huku mwili wake ukiwa umechoka sana. Chidi alikuwa mpenzi wake. Hata hivyo, penzi lao halikuwa na mwelekeo wowote kutokana kwamba Irene hakuwa wa kuaminika kabisa katika mahusiano, ambapo wengi walimtunuku jina la Irene aka Jamvi la Wageni. Basi hata kabla hajasahau juu ya kile alichokuwa anakiwaza moyoni mwake, alijiinua kutokea pale alipokuwa amejilaza, kisha akaingia chumbani kwake. Alitoka akiwa na shilingi 500 akaelekea dukani kwa ajili ya kununua vocha kama alivyokuwa amejiahidi. Baada ya kununua vocha, alifanya kama alivyokuwa ametarajia, ambapo alikuwa tayari yupo katika maongezi na mpenzi wake Chidi alikuwa ameanza kwa kumchombeza chombeza na utani wa hapa na pale. Lakini cha kushangaza, hali ilikuwa tofauti sana kwa upande wa Irene ambaye alionekana kuwa mnyonge moyoni mwake. Usijali mpenzi, ni nyepesi nyepesi tu za wanadamu, kama wanavyojua walimwengu hawakosi maneno. Waliongea kwa kitambo mpaka pale salio lilipokata, kisha Irene akashusha pumzi mara kadhaa, ikiwa ni wakati ambao alijongea mpaka jikoni kwa ajili ya kuandaa chakula cha mchana. Baada ya chakula hicho cha mchana, Irene hakuwa na pa kwenda kwa wakati huo, hivyo alielekea chumbani kwake kwa ajili ya kujipumzisha. Akiwa ndotoni, Irene alishuhudia mambo ya ajabu sana ambayo kamwe hakuwahi kuyashuhudia na pengine alikuwa anayasikia tu kupitia simulizi za mwandishi Chitanda. Na kuomba sana mdau wa simulizi hii uwe makini sana juu ya haya ninayoelekea kuyasimulia, kwani kwa hakika dunia tunayoishi ni dunia iliyojaa uovu wa kila aina ambao umegeuza haki kuwa batili. Basi Irene aliota akiwa anaumwa sana, ambapo tumbo ndilo lililokuwa linamsumbua.
Alijihisi tumbo kujaa gesi, ambapo kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, tumbo lake lilikuwa linazidi kuongezeka. Tumbo la Irene lilikuwa kama vile puto lililopulizwa upepo. Alihangaika sana, kwani hata alipojaribu kujiinua ilishindikana. Alijaribu tena na tena, lakini wapi. Ilifikia hatua ambayo alitamani kulia, lakini hata alipokuwa anafanya hivyo, sauti yake ilikuwa haitoki kabisa, kiasi kwamba hata ile wanavyosema eti kujisikia mwenyewe kwake yeye haikuwa hivyo. Kijasho tu chembamba ndicho kilichokuwa kinamiminika, huku tumbo lake lilikuwa linaongezeka ukubwa wake kila baada ya dakika kupita. Si hayo tu, bali joto la mwili lilikuwa linaongezeka kwa kasi, tena naweza kusema lilikuwa ni kasi ya ajabu, kiasi kwamba hata angevaa nguo iliyokuwa imetoka kwenye maji kwa wakati huo isingechukua japo dakika 3 kukauka. Akiwa bado hajatulia, alisikia sauti za ajabu ambazo zilikuwa kama adhabu kutokana na hali ambayo alikuwa nayo. Lakini kabla hajafanya chochote, alipokea ugeni wa watu wazima watano pamoja na mtoto mmoja ambaye kwa muonekano anaweza kukadiriwa na umri wa miaka 5. Kilichomuongezea wasiwasi Irene kilikuwa ni kitendo cha kumuona mzee Maganga akiwa miongoni mwa wageni wale waliokuwa wametembelea chumba chake. Jamani, kaka Maganga kapona saa ngapi tena? Si alikuwa hoi bin taabani huyu? Na wamekuja kuchukua nini huku chumbani kwangu tena bila hata taarifa? Wacha nione kifuatacho. Hakuacha kujiuliza, ingawa maumivu ya tumbo lake yalikuwa makubwa sana. Kabla hajapata majibu ya maswali ambayo alikuwa amejiuliza, sauti kali ambayo haikuacha kutoa mwangwi ilitawala chumba kizima, ambapo ni kama vile ilikuwa na lengo la kuwaweka attention, kwani baada ya sauti hiyo kimya kilitawala. Ndipo mzee mmoja ambaye kwa muonekano alikuwa sio tofauti sana na mzee Maganga kwa upande wa umri. Mzee huyo alijisogeza mbele, kisha akachukua usinga wake akafanya kama anautingisha hivi, yani alikuwa anaupeleka kulia na kushoto kwa zamu. Alifanya hivyo mara kadhaa, ndipo alipounyanyua usinga wake katika namna ya kuelekeza juu kutokea usawa wa alipokuwa amelala, ambapo kadri alipokuwa anazidi kunyanyua usinga huu juu zaidi, ndipo Irene alipokuwa anapaa juu, akajikuta ipo ndani ya kibanda chenye kila aina ya mafuvu, tunguli pamoja na harufu mbaya nyingi nyingi. Bila shaka ilikuwa ni sehemu maalum kwa ajili ya matambiko ya kitaalam, ama naweza kusema palikuwa ni maskani kwa mganga. Baada ya kufikishwa hapo, ilikuwa ni kama vile ilivyokuwa pale chumbani kwake, japo kwa wakati huo tofauti yake ilikuwa ni kwamba kwa wakati huo walikuwa wanacheza na kuimba nyimbo za ajabu, tena pengine hazikuwa za Kitanzania, kwani hazikueleweka kabisa kwa Irene ambaye wakati huo wote alikuwa anaugulia maumivu ya tumbo lake lililokuwa limejaa gesi na kuongezeka ukubwa wake. Bwana Maganga. Mzee yule ambaye kwa umri hakuwa tofauti sana na mzee Maganga alianzisha maongezi kwa kumuita mzee Maganga kwa jina lake, ambapo baada ya kuhakikisha kuwepo kwa umakini katika kumsikiliza aliendelea kuongea. Najua katika ulimwengu wa kawaida unaitwa mzee, tena unastahili kuitwa hivyo, lakini katika ulimwengu huu wa kuzimu tuliopo wewe ni kijana tu, tena ni kijana mdogo. Jukumu la kumuua mdogo wako ili kumkabidhi mikoba hii ya mizimu ni lako. Mizimu imekasirika sana kutokana na kitendo chako cha kuisumbua. Ndiyo maana ulifungwa zile siku 21 katika magereza ya kuzimu. Hivi wewe ni nani mpaka utusumbue kiasi hiki? Tumesha kusamehe bila kukuua, licha ya kuvunja masharti, lakini tulipohitaji kukukabidhi mikoba ya mizimu uligoma, na sisi hatukuchukua uamuzi wowote. Sasa ni mara ya mwisho kukuhurumia. Tunahitaji usaini hapa kama uko tayari kumuua mdogo wako ili mikoba hii ya mizimu iwe katika mikono ya damu yako, vinginevyo familia yako itaangamia. Alisikika mzee yule ambaye kichwani kwake alipambwa na mvi zilizokuwa zimezunguka kichwa chake na kuacha sehemu ndogo tu ya kichwa chake ambayo ilikuwa wazi, wengi wanaita uwalaza. Alikuwa mrefu, japo urefu wake haukuwa wa kuchosha. Alikuwa mweusi, tena weusi wake ulikuwa ni ule weusi uliokuwa wa kung'aa, hasa alipokuwa anapigwa na jua kali la usoni. Mzee huyo aliyatamka maneno makali sana ambayo yalimshtua Irene, hasa baada ya kubaini kuwa aliyekuwa anapangiwa ratiba ya kuuliwa alikuwa yeye mwenyewe. Alitamani kulia, lakini sauti ilikuwa haitoki tena kwa wakati huo. Hata alipojaribu kujitingisha haikusaidia chochote, kwani ni tumbo tu ndilo lililokuwa linatingishika. Basi mzee Maganga hakuwa na haja ya kukaidi kutokana kwamba alikuwa ameshapewa onyo. Alishika kitu ambacho kilikuwa mfano wa nyeti za kiume, kisha akawa kama vile anaiandika kitu fulani. Baada ya kumaliza kuandika kile alichokuwa anaandika, wale wengine walipiga makofi na kumpongeza kwa lugha yao, lugha ambayo haikueleweka hata kidogo kwa Irene aliyekuwa amelazwa pembeni kidogo walipokuwa wamesimama. Baada ya kumaliza kuandika kile alichokuwa amezamilia kuandika, giza nene lilitawala katika eneo lile walilokuwa wamesimama. Kisha nyoka mkubwa sana mweusi alitawala eneo lile walilokuwa wamesimama katikati, namna ya kushangaa. Wakiwa bado wanashangaa, ghafla mwanga mkali sana ulipita kwa kasi eneo lile kiasi cha kulifukuza giza lililokuwa limetawala. Mwanga mweupe ulikuwa umepapendezesha mahala hapo, kisha shughuli zingine zikaendelea kama kawaida. Haukupita muda mrefu baada ya kimya kidogo kilichokuwa kimegharimu takriban dakika 5, yule mzee mwenye rika moja na mzee Maganga alichukua kitu mfano wa kimiminika cheusi alichokuwa amekimimina kutokea kwenye chupa ambayo kwa nje ilikuwa na rangi nyekundu. Yule mzee alianza kwa kumsogelea Irene, kisha akampaka Irene kwenye paji lake la uso, lakini pia kimiminika kile alimpaka tumboni kwake, jambo lililomstua sana Irene ambaye alikuwa anatazamana uso kwa uso na mzee huyo. Mzee huyo alikuwa amevalia mavazi ya ajabu yalikuwa yamezuia sehemu za siri pekee, lakini ajabu ya yote ilikuwa ni uso wa ajabu wa mzee huyo, uso uliokuwa umemuondolea Irene ukakamavu wote aliyokuwa nao mwanzo. Ndipo alipoanza kulia kwa mshtuko, jambo lililopelekea aamke kutoka usingizini. Ndoto gani hii jamani? Na kwa nini imekuwa ndefu kiasi hiki? Hivi ina maana gani? Alianza kwa kujiuliza maswali, lakini kabla hajapata majibu ya maswali hayo aliyokuwa anajiuliza, alitolewa kwenye mawazo na sauti ya mtu iliyokuwa inamuita kwa jina lake, jina la Irene. Aliyekuwa anaita kwa wakati ule alirudia tena na tena. Ndipo Irene alipoitikia tena, ilikuwa ni baada ya kubaini kuwa alikuwa ni kaka yake Bwana Martin ambaye alikuwa anawasili kutokea jijini Dar es Salaam kwenye ile semina ya kidini. Maisha yalizidi kwenda mbele baada ya kurejea kwa Bwana Martin, ambapo kwa upande wa Irene hata zile ndoto za kutisha zilizokuwa zinamtokea zilianza kupungua. Ni kipindi hicho pia ambacho mzee Maganga alirejea katika afya yake ya kawaida kiasi kwamba aliendelea na shughuli zake za kila siku. Mtumishi, uoe bana, huo ni kama unanitesa mdogo wako, bado sijashushiwa wa kupendezwa naye. Ah, wapi, matatizo tu. Ni Irene alikuwa ameanzisha utani huo wa kukata na shoka. Ulikuwa ni utani uliokuwa umebeba ukweli wa kiasi fulani, kwani iliwezekanaje kwa mtu mzima kama Bwana Martin ambaye kwa wakati huo umri wake ulikuwa ni zaidi ya miaka 40 akabaki bila kuoa? Hata hivyo utani huo haukubadilisha chochote, kwani Bwana Martin alibaki katika msimamo wake wa kutokuoa licha ya kuhimizwa alipokuwa kanisani. Wanawake wa zama hizi ni shida tupu. Yaani unaweza kuwa mke ukajikuta umeoa matatizo kiasi cha kuwa philosopher. Yaani nahitaji kutulia sana, sio kukurupuka. Ndio maana limbukeni wanajikuta pabaya sana. Ulikuwa ni ukweli aliyokuwa ameamua kuutoa Bwana Martin baada ya kusumbuliwa sana kwa kila aina ya maswali juu ya kutoa kwake. Licha ya kufikia umri huo, tena kibaya alikuwa hana japo mtoto wa kusingiziwa. Siku zilizidi kwenda mbele katika namna ya kubadilika kwa majina na tarehe za siku hizo. Siku ambazo maisha ya mzee Maganga yalikuwa si yale ya miaka mingi iliyokuwa imepita. Vimbwanga na matukio ya kutisha havikuwa sehemu ya maisha yake tena. Ilikuwa kama vile walikuwa wanamsumbua wakiwa na lengo ya kumkabidhi mikoba ya mizimu, walikuwa wamekata tamaa ya kuendelea kusumbuana na mzee Maganga. Hata hivyo, ni maombi ya mara kwa mara ambayo alikuwa nayo Bwana Martin ndio sababu ya unafuu huo. Licha ya kutoungwa mkono na yeyote kuhusu masuala ya dini ya Bwana Martin, alitumia jitihada zake za ziada kuwashawishi Mzee Maganga pamoja na Irene mdogo wao kumtumainia Mungu kwa kila jambo. Hata hivyo, ni kama vile walivisha mioyo migumu, kwani licha ya ushawishi mkubwa wa Bwana Martin haikuwa rahisi kwao kukubali. Ni katika kipindi hicho ambacho kilionekana kuwa kipindi cha matumaini kilifunua sura mpya kwa Mzee Maganga. Mzee Maganga alitamani kurudi kwa mke wake, lakini kila alipokuwa anayakumbuka maneno alikuwa ametamkiwa na mke wake, alikuwa anavunjika moyo wa kumfuata mke wake. Hakuwa na uhakika hata kidogo kama mke wake angemkubalia kurudiana naye tena ikiwa kama walitengana kwa shari. Kuna wakati najikuta sina imani na mke wangu, kwani kila ninapokuwa na fikra naye vimpwanga navyo vinaongezeka. Hata ninaponyanyua mguu wangu kwenda kumuona, napokelewa na vimbwanga visivyoeleweka. Kwa nini lakini? Ama mke wangu alikuwa mchawi eti? Ni miongoni mwa maswali aliyokuwa anajiuliza Mzee Maganga alipokuwa anakunywa uji kama maandazi ya kuelekea shambani asubuhi ile tulivu ya siku ya Jumatatu. Kuna wakati alikuwa anatamani kurudi Mbeya, lakini haikuwezekana hata kidogo. Mara kadhaa alikuwa anajaribu kumpigia simu mke wake, lakini namba ya mke wake haikupatikana. Mzee Maganga aliwaza pengine mke wake alibadili namba ya simu ili hata atakapotafutwa na Mzee Maganga asipatikane. Ama kweli hamna kitu kizuri kama kumtumainia Mungu. Leo hii naishi kwa mashaka kisa nilienda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Leo hii mzee kama mimi naishi pasipo ubavu wangu wa kushoto. Aliinuka kutokea pale kitandani alipokuwa amekaa katika namna ya kujiinamia, kisha akachukua shati lake la mikono mirefu lililokuwa na mikunjo ya kutosha. Alivaa kisha akakaa kitandani, kisha akafanya kama vile anayejikagua mwili mzima. Ona nilivyokonda na kukakamaa. Hapana, umri umeenda, lakini sio kwa kukonda huku. Ghafla moyo wake ulikwenda mbio baada ya kukutana na kitu tofauti, baada ya kukutana na kitu mfano wa notebook katika mfuko wake mdogo. Moyo wake ulienda mbio kwani humo alikuwa ameandika namba za simu za watu aliokuwa wanawafahamu, hasa wale wa Mbeya. Kilichomfurahisha zaidi ni fursa hiyo aliyokuwa ameipata, kwani alifahamu fika kupitia namba hizo alizihifadhi katika noti hiyo, angefanikiwa kuongea na mume wa Mama Mbugi kwa ajili ya kumwomba amuunganishe na mke wake. Alijaribu kupiga kupitia namba za majirani aliokuwa wanafahamu, lakini hamna ambaye alikuwa hewani. Alijaribu tena na tena, lakini hakukuwa na tofauti yoyote. Kila aliyekuwa anampigia alikuwa hapatikani, ndipo alipokosa matumaini ya kuwasiliana na mke wake. Kilichokuwa kimemtisha ni kitendo cha namba zote kutokupatikana. Aliendelea kuwaza na kuwazua muda mrefu hadi pale alipopitiwa na usingizi. Usingizini alikabiliwa na ndoto kadhaa za ajabu, ambapo nyingi zilikuwa zinamuonyesha maisha fulani katika ulimwengu wa kutisha, maisha ambayo aliyashuhudia kupitia mwanaye Tumaini alikuwa amefariki miaka kadhaa iliyokuwa imepita. Alimshuhudia Tumaini akiwa katika ulimwengu mwingine kabisa ambao kiuhalisia ulikuwa tofauti na ulimwengu huu tuliopo. Mkanda wa maisha hayo ya ulimwengu wa kuzimu ulizidi kuzunguka kichwani kwa Mzee Maganga kupitia ndoto hiyo ya mchana. Miaka kadhaa baadaye, ambapo siku moja ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatano tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2010, siku ambayo Mzee Maganga alisumbuliwa sana na maumivu ya tumbo yaliyokuwa yanamkabili. Aliugua kwa kitambo sana akadhoofu. Alikonda sana akawa mnyonge kupindukia. Ndugu zake hawakufahamu lolote juu ya njia ya kumsaidia Mzee Maganga, kwani kila dawa aliyokuwa anatumia haikuwa na msaada wake. Hata walipojaribu kumpa dawa za ngiri iliyokuwa inamsumbua tangu miaka kadhaa ya uzee wake, bado haikuleta mabadiliko yoyote. Kwa upande wa mtalaka wa Mzee Maganga, alikaa miaka kadhaa bila kufikiri lolote juu ya mume wake. Baadaye aliamua kumchukua mama yake ambaye alipoteza mume wake katika ajali ya moto iliyokuwa imetokea miaka mingi sana nyuma, ambapo mama huyo baada ya kumpoteza mume wake hakuthubutu kuolewa tena.
Ndipo alipochukuliwa na mke wa zamani wa mzee Maganga, ambapo waliishi katika nyumba ile ambayo mwanzo ilikuwa na vimbwanga vingi vya kutisha, ingawa haikuwa kama mwanzo, kwani waliishi kwa amani. Baada ya kikao cha wanaukoo wachache, walikubaliana Bi Aisha Mchakali aolewe na mdogo wake mzee Maganga ili aweze kumzalia mtoto. Lakini pia waliona sio vizuri kwa Bi Aisha kuishi peke yake, ilhali alikuwa ameolewa tena kwa ndoa takatifu. Baada ya makubaliano yao, walikubaliana kufunga safari ya kuelekea Makambako kwa ajili ya kuwasilisha hoja waliokuwa wameijadili kwa Bwana Martin, ambaye ndiye aliyekuwa anazungumziwa katika kikao hicho cha dharura. Hapana, kwa kweli siwezi kumfanyia hivyo kaka yangu, na mheshimu sana. Tena sidhani kama ni tamaduni sahihi kwa kabila letu kufanya jambo kama hilo. Ni sawa baba, tunafahamu kama unamheshimu kaka yako, na sisi tumefikia uamuzi huu ili kulinda heshima ya kaka yako. Hivyo unajisikiaje kuona kaka yako hana mtoto na uzee wote huu alionao? Ni heri wewe inatambulika hauna mtoto, lakini pia hauna mke. Jamii haiwezi kuwa na tatizo na wewe. Moyo wa Bwana Martin ulikuwa mgumu sana kukabiliana na kile walichokuwa wamekisema kwake. Si kwa sababu tu ya kuwa kinyume na utamaduni wa kabila lao, bali pengine ni kutokana pia elimu ya dini aliyokuwa nayo. Bwana Martin alikuwa mtu wa dini, jambo lililomsaidia kutoyumbishwa na habari za utamaduni ama dunia ambayo ni kinyume sana na maadili ya kidini. Hapana, kwa kweli mi naona tufanye kitu kimoja ambacho ndicho kitakachokuwa msaada kwetu. Kipi hicho baba? Tumuite mwenyewe kisha tumueleze kuhusu uhalisia wa jambo bila kumficha chochote, kisha tutamsikiliza anasemaje. Walikubaliana na ushauri wa Bwana Martin, ambapo kila mmoja ambaye alikuwepo kwenye kikao hicho kisicho rasmi alitegemea kukubaliwa kwa jambo hilo. Kwa shida sana mzee Maganga alijongea mpaka pale alipokuwa wamekaa, kwani kwa wakati huo wote mzee Maganga alikuwa amedhoofu kutokana na kuugua mara kwa mara, jambo ambalo halikumpa nafuu yoyote ya kufurahia raha za dunia. Kuna wakati alikuwa anajutia kitendo chake cha kumkubalia mke wake kuhusu ombi lake la kwenda kwa mganga. Ni katika wakati huo pia ambao alimchukia mke wake kutokana na kitendo chake cha kumshawishi waende kwa waganga. Aliamini mke wake ndiye chanzo cha hayo yote. Habari yako mzee Maganga? Nafikiri ni heri sasa ya kuonana, ingawa leo hii tumekuja na jambo tofauti. Tunaomba utusaidie. Tangu mlipotengana, Bi Aisha amekuwa mpweke sana, kwani alikuwa amekuzoea sana. Ndipo alipowasilisha hoja yake kwetu sisi wazee wa ukoo, tukaona tuje tumsaidie kuirudisha furaha yake iliyopotea miaka kadhaa iliyopita. Oh, sawa. Umeongea kwa kitambo sana mzee mwenzangu, lakini bado sijakuelewa. Kwani haujaweka wazi lengo lenu ni lipi? Oh, Bi Aisha yeye aliomba tuje tuombe aolewe na mdogo wako Martin ili aweze kuzaa naye mtoto atakayekuwa kama mrithi wa mali zenu, ama awe kama alama ya kudumu isiyo. Kabla hajamalizia kuongea kile alichokuwa amepanga kuongea, mzee Maganga alidakia. Ati nini? Kama ni hicho ndicho kilichowaleta, naomba muondoke zenu. Hayo yalikuwa yanatendeka zama hizo, tena ilikuwa inafanya endapo mume amefariki. Lakini pia swala la urithi ninyi aliwahusu. Ni urithi gani mnazungumzia wakati mali tulizokuwa nazo tumeshagawana? Mzee Maganga hakuwa na neno la nyongeza, aliinuka kutoka pale alipokuwa amekaa kisha akaelekea ndani, ingawa ilikuwa kwa shida sana kutokana na uzee aliyokuwa nao kwa kipindi hicho. Wale wageni nao hawakuwa na neno tena, waliagana na Bwana Martin ambaye aliwaaga pia. Siku nazo zilizidi kwenda mbele, ingawa hali ya afya mzee Maganga ilizidi kudhoofu kwa kasi kubwa sana. Mzee Maganga kwa kipindi hicho hakuwa Maganga yule aliyekuwa na nguvu za kutosha. Ni nguvu hizo ndizo zilizokuwa zimemsaidia kulima mashamba makubwa sana ya mpunga. Hata hivyo sio jambo la ajabu, kwani ni wazi kwamba kadri umri muda ulivyokuwa umeenda na nguvu nazo zinapungua, ambapo uimara wa mwili unapungua pia. Ni kipindi hicho ambacho mzee Maganga alipotezana na mke wake wa zamani, kwani hata walipokuwa wamefika nyumbani kwake aliwatimua kwa hasira kwa sababu ya hoja waliokuwa wameitoa kwake, hoja ya kutaka mke wa zamani aolewe na Bwana Martin. Baada ya tamaa yake kutotimia, Tamaa ya kuolewa na Bwana Martin, Bi Aisha aliamua kuolewa, ambapo aliolewa na Bwana Hamis Dude aliyekuwa mfanyabiashara wa nafaka mbalimbali za shambani ambaye alikuwa mwenyeji wa jiji la Dar es Salaam. Maisha yao ya ndoa yalikuwa ya amani sana, na kwa vile Bi Aisha kuwa na umri mkubwa, ingawa mwanzo aliolewa na mzee Maganga, walifanikiwa kupata mtoto wa kiume aliyekuwa wamemuita Harun. Maisha yao ya ndoa yalikuwa ya amani sana, na kwa vile Bi Aisha hakuwa na umri mkubwa, ingawa mwanzo aliolewa na mzee Maganga, walifanikiwa kupata mtoto wa kiume aliyekuwa wamemuita Harun. Mwaka mmoja baadaye walipata mtoto mwingine wa kike waliyekuwa wamemuita Mwajabu, ambapo maisha yao yalijawa furaha tele. Furaha iliyokuwa imeambatana na mafanikio katika kila walilokuwa wanalifanya katika kuyatafuta mafanikio. Wakati mazuri yao yakifanyika kwa Bi Aisha binti Mchakali, hali ilikuwa tofauti sana kwa mzee Maganga, ambaye kwake yeye hali ya afya yake ilizidi kuwa mbaya sana. Kila siku kwake ilikuwa bora ya jana. Changamoto hiyo ya afya ambayo alikuwa nayo mzee Maganga ilizua minong'ono mingi sana kwa majirani, ambapo wapo waliokuwa wamesema mzee Maganga alikuwa na upungufu wa kinga mwilini. Hata hivyo, baada ya muda mzee Maganga alipoteza maisha, ukawa ndio mwisho wake. Na kwa vile hakukuwa na mawasiliano yoyote dhidi ya ndugu wa mke wake mzee Maganga, alizikwa pasipo ndugu yoyote wa mke wa zamani wa mzee Maganga. Naam, na huu ndo mwisho kabisa wa simulizi hii ya maisha inayoitwa Mikoba ya Mizimu. Unaweza kufuatilia simulizi zetu kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi, ama unaweza kupata simulizi zetu kupitia WhatsApp namba